Ruth Odinga amesema ya kwamba kwa nini watu wa two term tunaimba two term, two term, two term. Hapana, tunaimba, wanaimba two term. Na wajapanga, hawajajua 2027 nini wataweka kwa meza na hao watu wa two term na huyo President Ruto. Niwaambie kitu moja watu wa ODM, hata mimi nikiwa ndani. Ruth Odinga ako na akili kama ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga angekaa chini ama angepeana handshake na mtu bila kujua ni nini anafanya. Raila amepeana juzi handshake kwa Ruto, maendeleo imeenda Homa Bay, imeenda ijaenda, ilienda. Ruth Odinga danganyi watu wa two term. Naona tu mtu anawadanganya, mnataka kufuata Gladys Wanga na anawadanganya, anawapeleka kwa moto. Wanga anadanganya watu wa ODM. Na mkitaka vizuri kuona, angalia vitu kanafanya. Kazi yake ni kutusi viongozi wenzake kwa mitandao. Gladys Wanga. Kazi yake ni kutusi viongozi wenzake kwa mitandao. Anatusi kwanza sana sana, anatusi wanaume. Unatusi Uhuru Kenyatta, amekosea nini? Unatusi Gachagua. Kwani wewe unataka wanaume? Fanya hivi Wanga. Panga ODM venye inafaa ikue. Acha kuchanganya ODM bwana. Panga ODM. Mimi nimeona afadhali Ruth. Ruth amesema vizuri sana. Watu ODM mnafaa mtulie. Mwache kuchanganywa. Tutulie kwanza, tungoje ni nini tutaambiwa 2027 ikifika. Na mimi nakumbuka sana vizuri, baba alikuwa amesema ya kwamba lazima ODM ikuwe na candidate 2027. Na hiyo ndio kitu tunangoja. Si eti kukuja hapa kupangwa na Wanga eti oh, mimi naona ni kama nitapewa running mate UDA. Wewe unaanza kutupatia UDA. My friend, fanya hivi. Fanya hivi. Sisi tutasikiza Ruth Odinga. Na Ruth Odinga akisema hiyo ni familia moja ya Raila Amolo Odinga. Sisi tutasikiza maneno ambayo Winnie atasema, Oburu atasema, ama Ruth atasema, ama Mama Ida. Lakini mkituambia story na Gladys Wanga, nikienda kwa mada ingine, kuna mama anaitwa Samia Suluhu, Tanzania president. We mama Samia Suluhu, acha nikuone leo, mimi ni mwanamke mwenzako. Lakini wewe unafanya sisi wanawake tunanyimwa mileage kama wanawake. Yaani wewe unaweza simama kwa pale tu wewe mwenyewe mwanamke Tanzania, umefunga opponent wako akosel. Wewe ni mama wa aina gani? Alafu hutaki watu waandamane. We mama wewe, mimi nakuona. Hiyo ubumbafu. Hiyo ubumbafu yako acha huko bwana. Achia wana Tanzania uhuru. Achia wana Tanzania wapiganie. Na mimi nawaambia hivi, watu wa Tanzania, mimi niliwaambia hivi Gen Zs, mkiona imewalemea maandamano Tanzania, kujeni Kenya, mchukue vijana wa Kenya waende maandamano Tanzania. Tuende tuchafue. Hakuna venye mama anaweza tupanga. Na ndio maana wewe mama umefanya mpaka Kenya hatuwezi kuwa mwanamke. Wewe mama unafanya tunasoma tabia mbaya kwako. Mpaka Kenya hawezi chagua mwanamke hata kwa kama na Nairobi tu peke yake. Wewe mama, mimi nakuoni leo. Sikiza ground. Na watu wa Tanzania mwache kulalia masikio. Amkeni mwende mtoe mama State House. Kwani inaweza washinda? Ambieni mama ni one term kama Kenya tumesema ni one term. Chance.